Hi dears. So kwa leo tuna kitu tofauti kidogo, lakini sio tofauti sana. So nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukafunga kilemba kwa njia rahisi kabisa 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 kabisa. So hapa nina vitambaa viwili, kuna hiki ambacho kina urefu wa mita 1 lakini kina upana robo, yani nikiwa namaanisha kwamba ule upana wa mtandio, hii mitandio ambayo tunajifunga kwa ule upana wake unakuwa kama robo. Kwa hiyo nina kitambaa hiki na kitambaa hiki. So hiki kimoja kati ya hivi viwili nitakiweka pembeni, halafu sasa hiki tunaenda kutengeneza kilemba chetu ambacho nikimaliza kufanya makeup yetu tutajifunga mwishoni. So ambacho naenda kukifanya hapa, tunafunga kilemba kama hichi. Ni kilemba ambacho kinaua kwa pembeni. Kwa hiyo kitambaa hichi ambacho nimekwambia kwamba tutakitengeneza kilemba, nitaenda kutengeneza ua letu, alafu mwishoni nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaenda ukalipachika ua na likakaa vizuri zaidi. So what you need ni kuwa na sindano pamoja na uzi wake. So ni sindano yangu ni hii hapa, na nimeshatunga uzi mrefu tu, urefu wake sio mrefu sana, lakini ni urefu ambao unatosha kabisa. So baada ya hapo,
Okay, hichi kitambaa kina ndani na nje. Huku ni nje panang'aa vizuri, alafu huku ni ndani. Kwa hiyo tutaanzia kutengeneza maua yetu kwa nje. Nitakunja tu kwa staili yoyote ile, unaweza ukakunja. Baada ya hapo utashona kama hivi ambavyo mimi nashona. Na kwa kuwa ni ndani, hakikisha unafunga kama hivyo. Funga kabisa ili isije ikafumuka. Baada ya hapo sito kata uzi wangu, nitaendelea tena kuchukua tena fundo lingine na shona fundo lingine na shona fundo, kama hivyo. Umeona? Nakusanya kama vifundo vitatu na vishona, vifundo vitatu na vishona, vifundo vitatu na vishona. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo nashona. Kwa hiyo nitaendelea kushona hivyo hivyo mpaka kile kitambaa ambacho nilikuonyesha kwa mara ya kwanza kitakapokwisha. Kwa hiyo nitashona, utakuwa unaona, utaona namna gani ambavyo kinavyokuwa mpaka mwishoni kitakavyokuwa nitakuonyesha. Kwa hiyo nitaendelea kushona. Kwa hiyo unaona kwa mtiririko huo ndo nataka kitambaa changu chote hichi ambacho kimebakia kiende kuwa na maua kama hayo. Kwa hiyo nitaendelea kushona, alafu mwishoni tutaona namna gani ambavyo kitakuwa kimekaa. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kama wewe ni mgeni, karibu sana. Jina langu ni Tunu. Kwa Instagram account yangu ni tunu_designs kama inavyoonekana hapo juu. Unaweza ukanifollow ili kupata more updates, na kwa wale ambao wana shida yoyote ya kuhusu darasa, unakaribishwa kusoma. Kuna kozi mbalimbali na tunakuhakikishia kabisa kwamba ukija kusoma lazima utatoka na ujuzi na utaweza kujipamba, kumpamba mtu wa kawaida, kupamba full face makeup, kumpamba bibi harusi, kubana nywele, kufunga vilemba aina zote. Kwa hiyo karibuni sana.
Okay, sasa tumemaliza kutengeneza ua letu, liko namna hii, sawa. Kwa hiyo give me some times, nitaenda kufanya makeup yangu and then nitarudi kuja kuonyesha namna gani ambavyo kilemba. And mind you that tuliacha kitambaa chetu ambacho ni hichi, ambacho ni ukubwa sawa na hichi ambacho tumetengenezea ua letu. So niliacha kitambaa kama hiki, ni mita 1 lakini upana wake ni robo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia upana wake ni kama huu, unaona upana wake ni huu. Kwa hiyo I'm gonna do my makeup and I'll be back again.
Okay, kile kitambaa ambacho kilikuwa kimebaki, ukubwa wake ndio huu ambao unauona. Kwa hiyo nitakunja kidogo kwa mbele ili niweze kupata pindo la mbele. Nitakunja kidogo, baada ya hapo nitaweka kichwani, kisha nitaanza sasa kutengeneza marinda au kutengeneza zile ngazi, na kila ngazi ambayo nitakuwa naikunja nitakuwa na shona. Kama hii ya kwanza kabisa, kwa hiyo lazima nitashona kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo kushona ni muhimu zaidi na inakupa uhakika kwamba kwa kile ambacho umekifanya kinaweza kikakaa vizuri bila kuwa na wasiwasi wa kudondoka. Kwa hiyo nitashona namna hiyo ambavyo unaona hapo imekuwa tayari. Hakikisha inakaza japokuwa si sana, ili tusingeweza kumuumiza mteja. Kwa hiyo hii ni step number 1. Step number 2, nitaenda kuchukua rinda nyingine kama hivyo ambavyo unaona, nitaiweka vizuri. Baada ya hapo nitashona. Kwa hiyo nitaendelea kushona kwa marinda yale ambayo nitakuwa nayataka mimi, na pia kwa uangalifu zaidi bila kumaliza kitambaa kwa sehemu ya nyuma, kwa sababu sitotaka nywele au kilichomo ndani kuonekana. Okay, kwa hiyo nitashona katika kila step, yani step zote ambazo nitakuwa nazichukua nitakuwa nashona. Kwa hiyo utaona nitakavyokuwa nafanya. Nimeshona steps 4, 1, 2, 3, 4, zipo 4. Kwa hiyo kitambaa ambacho kimebaki, nikiwa na maana ya kwamba nyama ya upande wa kushoto na nyama ya upande wa kulia zote nitazichukua, nitaenda kuzibana kwa nyuma ili niweze kupata balance nzuri ya kufunga kilemba changu. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo naenda kuibana kwa nyuma namna hiyo. Okay, ule upande tumebakia na pande mbili, ule upande ambao ulikuwa ni mfupi na upande ambao ulikuwa ni mrefu. Kwa hiyo upande ambao ulikuwa ni mrefu naenda pia kuutengenezea marinda kidogo kama hivyo, sijui nimeeleweka. Anyway, ngoja turudie tuone inakaa vipi. Ule upande mrefu ambao ulikuwa umebakia, upande huu ni mrefu, you see, upande huu. Kwa hiyo nitauchukua, nitauleta kwa juu kwa kuzingatia lile pindo letu la mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo nitaleta kwa hapo, baada ya hapo nitautengenezea rinda. Baada ya kutengeneza rinda nitashona kwa nyuma. Baada ya hapo nitaendelea sasa kukibana kwa nyuma ili niweze kukamilisha turban yangu ambayo itakuwa imekaa kama hiyo unayoiona hapo. Baada ya hapo tunakuja sasa kuweka ua letu ambalo tulisema kwamba ni Kilemba chetu ambacho kitakuwa kina ua upande mmoja. Kwa hiyo nitakuwa nachukua pini zangu na bana, nachukua pini zangu na bana na bana na bana na bana. And ukiwa unachomeka pini zako, hakikisha unaiingiza ndani, inatokea kwa juu, alafu unaiingiza ndani tena. Huu ndo uchomaji wa pini ambao mimi huwa nautumia, na hakuna siku yoyote ambayo nimekuja kulalamikiwa na mtu kwamba kilemba kimedondoka, sijui pini imedondoka. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo huu wa kuchomeka pini, hakuna pini ambayo itakuja kudondoka. Kwa hiyo ichomeke, ije kwa juu, ichomeke tena, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa makini tu usije ukamchoma mteja. Kwa hiyo nitaendelea kuchomeka pini zangu vizuri kabisa, huku nikizingatia kwamba hakuna sehemu yoyote ambayo itaonekana kama mimi sijataka. Kwa mfano kama hizo nyuzi nyuzi ambazo tulikuwa tumekata kitambaa chetu hatukukipinda, kwa hiyo nitahakikisha zote hazionekani. Nitaendelea kubana kitambaa changu, utaona mbele itakavyokuwa imekaa. Kwa hiyo kwa ua hili utakuwa umechagua mwenyewe aidha likae kuanzia katikati kwenda kwa upande ule ambao utakuwa unataka wewe ua likae, au isogee kwa nyuma kidogo. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ambavyo utakuwa unataka ikae. Kwa hiyo nitaendelea kubana kama hivi ambavyo unaona. Nitabana nachomeka pini, nitabana nachomeka. Kwa hiyo nitaendelea kuchomeka pini zangu kama hivi ambavyo unaona, and mwishoni itakaa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utakuja mwenyewe kuangalia kwamba ni sehemu gani ambayo haijakaa vile ambavyo wewe unahitaji, utachomeka pini. Ila tu hakikisha kwamba ukiwa unachomeka pini yako iende mpaka chini ikashikane na kitambaa kile ambacho kwa tumekitanguliza, ili isije ikadondoka kwa bahati mbaya. Kwa hiyo ni mwendo huo ambao nitakuwa naenda nao kama hivi ambavyo umeona. Please guys, karibuni. Wale ambao walikuwa wanataka kujifunza vilemba, please subscribe kwa sababu tunakuja na vilemba vingi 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 vingi. Kwa wiki tutakuwa tunaposti vilemba almost mara mbili, kwa hiyo au mara tatu. Kwa hiyo subscribe ili kuwa wa kwanza kupata notifications soon tu ninapokuwa nimeweka video mpya. Bye dears, comment, like, share kwa yule ambaye unataka naye ajifunze kama sisi. Bye.